Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wasanii wengi baadhi tuseme wako Dar es Salaam na walio wengi ambao wanafahamika, ushiriki wao wa ZIFF kwa miaka hii na miaka mingine kidogo ni tofauti, lakini changamoto ambayo inayopatikana ni kwamba walio wengi hawajaelewa nini maana faida nyingi zinazopatikana hapa ZIFF, kwa sababu wasanii wengi wanachukulia kwamba ili uwe ZIFF lazima upewe awards ama tuzo, lakini hilo sio lengo, kwa sababu lengo la kuja ZIFF ni kuja kujifunza, sababu hapa kuna kuja wageni mbalimbali wa nchi mbalimbali, na wengine wanakuwa ni maproducer wakubwa, madirector wakubwa, kunakuwa kuna kama vile semina mbalimbali zinafundishwa hapa. Kwa hiyo unajikuta mtu unapata kupata ujuzi wa ziada. Halafu na hawa watu wanakuja na mafilamu mengine ambayo hata katika ma screen ya dunia hazijatoka, zinakuja direct kuonyeshwa hapa katika tamasha hili. Kwa tayari leo msanii ukiona kitu kama kile, tayari kuna vitu unajifunza na unajiongeza. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu wasanii kwamba matamasha lisiwe tu hili la ZIFF, tuwe tunatilia umuhimu sana matamasha kama haya, kwa sababu mwisho wa siku kama kweli we ni mdau wa sanaa, lazima sanaa yako uiendeleze na uzidi kuifanyia research siku hadi siku, na tukae tukikubali kwamba kadri dunia inavyozidi kubadilika na mambo yanavyochange na maigizo yanachange. Kwa hiyo ina maana leo ukisema urizike na ile staili yako ya zamani ya uigizaji, ndio unakuja kusikia kama Bongo Movie imeshuka, kwa sababu walio wengi hawataki kubadilika, bado wana maigizo yale yale. Naomba kuwakilisha.
Sawa. Sasa kwenye hii tamasha la ZIFF, kuna filamu yoyote ambayo imeingia kwenye kuonyeshwa kwenye tamasha hili?
Nashukuru Mungu sikuingia tu kwenye tamasha, na nimebahatika mpaka filamu yangu kuingia kwenye hii program wanasema Disco, kwamba kwa ajili ya kwenda kupeleka huku kuinadi filamu yako, na kama mtu atabahatika inaweza ikaingia sokoni muda wowote. Kwa hiyo pamoja na hayo, leo ningesema ni dharau, nisingebahatika. Na hawa jamaa ni kwamba inavyosemekana takriban miaka yote wao walikuwa ni South Africa na manchi mengine. Hii Tanzania imekuwa kama ni opportunity kwa mara ya kwanza watakuwepo hapa. Kwa hiyo filamu yangu ya Usijisahau nilibahatika safari hii kupatikana mara tatu. Mara ya kwanza ilizinduliwa kule ukumbi wa kwenye wanaita Fumba Town, ilikuwa tarehe 30, alafu itaonekana hapa ZIFF tarehe 12, alafu itaendelea tena tarehe 15 Fumba Town. Kwa hiyo ni mara tatu, nashukuru. Kwa hiyo ina maana wageni wakija wanaiona, kuna mapungufu nitakuwa nimeyafanya, watanirekebisha, na kama wakitokezea kupenda inakuwa ni rahisi, inakuwa nimejitangaza vizuri zaidi.